For Kenya, I'm here for my people, I'm here for your rights. Nitoe. Nitoe baba.
Kenya inajiandaa na wiki nyingine ngumu wakati sheria ya fedha mwaka 2024 itakaporejeshwa tena bungeni kuwasilishwa kwa mara ya tatu na ya mwisho. Sheria hiyo ambayo lazima ipitishwe kabla ya Juni 30 imezua tafrani baada ya maandamano makubwa kuzuka tangu siku ya Jumanne ilipowasilishwa kwa mara ya kwanza. Waandamanaji wanasema muswada huo ni mzigo kwa wafanyakazi, wajasiriamali na hata walaji. Wanamtuhumu Rais William Ruto kwa kuvunja ahadi yake ya kupunguza kodi na kupunguza gharama za maisha. Kodi mpya zitakazokuja na sheria hiyo ni pamoja na tozo ya asilimia 2.75 kwenye bima ya afya pamoja na ongezeko la kodi kwenye mafuta ya kupikia na petroli, jambo ambalo wanaharakati wanasema litapandisha gharama za uzalishaji na kumuumiza mlaji.
Hii ni nchi yetu na haya maandamano yana transcend hii generation yetu. Tunaangalia pia kesho yetu, kesho ya watoto wetu, mandugu zetu, na tunataka iwe ni kesho ya kufana, na tusipopigana sasa hivi tutakuwa pabaya.
Mapendekezo ya kodi, ongezeko la thamani la asilimia 16 kwenye mkate na kodi ya kila mwaka ya magari ziliondolewa siku ya Jumanne baada ya mazungumzo kati ya Rais Ruto na wajumbe wa chama tawala. Waandamanaji siku ya Alhamisi walisema hatua hiyo haitoshi. Licha ya maandamano hayo, wabunge walipitisha muswada huo uliosomwa kwa mara ya pili siku ya Alhamisi. Maelfu ya wananchi wa Kenya wikendi hii walikusanyika kupitia mtandao wa X kwenye kihamba kijulikanacho kama Spaces. Zaidi ya watu 50,000 walishiriki katika saa 10 za majadiliano kuhusu sheria hiyo na masuala mengine.
Wow. Hiyo 800 million, 600 million, 18 billion ya travel, 250 million ya medals, are they essential? Can you take
Maandamano haya ambayo yamegonga hadi vichwa vya habari za kimataifa yameongozwa zaidi na kizazi kijulikanacho kama Gen Z, kizazi ambacho kilizaliwa kati ya mwaka 1995 hadi 2010.
Mswada huu?
Kile ambacho tunakupiga vita ni uongezaji wa ushuru, kwa sababu sisi wenyewe hatuna pesa za kutosha mfukoni, wazazi wetu hawana pesa za kutosha mfukoni, hatuna kazi hata hivyo. Lakini tumeona katika mswada huu wameongeza ushuru katika vile vitu vya kawaida ambavyo tunatumia kila siku, na wamesema ya kwamba lazima tutoe pesa ambazo hatuna, na kwa hivyo tunaambia serikali hatuna pesa, hatutatoa, kwa hivyo muache kututoza ushuru.
Vyombo vya habari ndani na nje ya Kenya vimeripoti kuwa mwandamanaji mmoja alipigwa risasi na kufa siku ya Alhamisi na wengine kufariki dunia siku ya Ijumaa kutokana na majeraha. Makundi ya haki za binadamu yanasema watu wasiopungua 200 walijeruhiwa na zaidi ya watu 100 kukamatwa nchini Kenya kwenye maandamano hayo yaliyoenea nchi nzima. Temidayo, Crown Media.